Tizama Truthwave TV, ukweli wa kudumu milele na milele.
Karibu mpendwa mtazamaji kwenye habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Jina langu likiwa ni Meja Papa Eli. Siku ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, na kukaribisha kwa habari za tendeti kuu za Truth Wave TV. Mbunge wa Makadara George Aladwa amrushia bomu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kudai kuwa yeye yuko debeni kuwania kiti cha ugavana Nairobi na kuomba yeyote atakayetaka uongozi katika kaunti ya Nairobi chama ni kimoja ODM. Amesema haya kule kaunti ya Nairobi. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo George Aladwa alikuwa.
85 wards tutaweka candidate, 17 constituency tutaweka senator, tutaweka governor, tutaweka women rep, tutaweka ule yeyote ataka kuingia kwa ataka kiti ya governor akuje kwa ODM, na mimi pia nataka kwa hiyo kiti ya governor kwa ODM. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kusimama, tukutane kwa hatutaacha ODM yetu wazi, hatutaacha wazi. Kwa hivyo mimi pia nimesema, kwa hivyo wamama oye, mimi pia si nimetosha, nimeongoza chama ama sijaongoza? Nimesimama na baba wasisimama. Najua kuna wengine hawezi kupenda mambo nimesema, huwezi penda na kila mtu, lakini gari lazima ianze, gari lazima ianze. So mtu yote ataka kiti aingie kwa ODM. Hatutaacha kiti yote wazi na tupee mtu yote kiti, na sisi tunaunga broad based kwa sababu ni baba alitupea, alikubali twende kule. Wamama oye, mimi yangu itaishi hapo.
Afueni kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko baada ya koti kuamrisha kitengo cha Assets and Recovery Agency kuachilia pesa zake milioni 537 zilizokuwa zimezuiliwa kwa miaka 5 kwa madai ya ulaghai wa pesa haramu, yani wash wash. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya mahakama kwa mengi zaidi.
The court has finally said whatever money that has been frozen for the last 5 years belonging to Governor Sonko is part of his property. Article 40, sub-Article 3 of the Constitution vests in every Kenyan, every one of us. Court has finally said whatever money that has been frozen for the last 5 years belonging to Governor Sonko is part of his property. Article 40, sub-Article 3 of the Constitution.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha TUM Mombasa kimepeana muda wa masaa 24 kutafuta suluhu jinsi serikali itakomesha mgomo wa wahadhiri au wajiunge na wahadhiri katika huo mgomo. Pia wamelalamikia swala ambalo wamesema wamepoteza muda wao kwa kuwa sasa ni wiki 3 hawajasoma vyuoni. Wanaomba serikali kuingilia kati. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya chuo cha TUM kaunti ya Mombasa.
And we want to give the government an ultimatum of 48 hours, of which if they don't fulfill our pleas, we'll go out to the streets, join lecturers, we'll strike, we'll cause mayhem to the nation, and we'll make sure we'll get our demands. In addition to that, we can even form a committee for student leaders where we'll put our education matters in the table and represent us. In addition to that, we want the government to pay us for the time lost when we are not reading.
Leaders, we want to remind you that if you want to kill education in this country, we are going to stand strong as comrades, and I'm calling upon all comrades in the Republic of Kenya and your leaders that we must stand out, we must go to the street and ensure that we redeem the integrity and the dignity of education system in the Republic of Kenya.
Failure to which we are promising that we are going to join the lecturers. Waswahili walisema fahari wawili wakipigana ni nyasi huumia, na ile nyasi ndio hulisha hadi hawa fahari. Sisi kama comrades, it's with our taxes that we are paying the lecturers, we are paying taxes to the nation, we are contributing to the development of the nation. But ni sisi.
Hivi leo kumetokea sarakasi jijini Nairobi kwenye barabara ya Ronald Ngala baada ya mwanabiashara mmoja kuondolewa kwa lazima na wahuni huku wakiegemea singizio la barua ya amri ya koti. Imesemekana watu kadhaa wamejeruhiwa katika tukio hilo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya barabara ya Ronald Ngala hapa Nairobi.
Is this justice? Niko na court order, niliona niende kotini, na after kwenda kotini tumepatiwa court order. Na hiyo court order imemwambia vizuri sana since the kesi iko kwa koti, hastahili kugusa kitu yoingine yoyote yangu. Leo hivi mchana hivi amekuta vijana wangu wamefungua duka, akachukua akakuja na magoons like 20 of them. Mwanangu alikuwa huko ndani kwa ofisi. Kitu wa kwanza walimvamia wakamkatakata kwa shingo. Number 2, wakamkibisha wakamfukuza. So even right now I don't know where he is. Wakakuja na wakatoa vitu zote zile mnaona hapa nje. You people, you can see. Mnaweza ona. Mimi najiuliza swali moja, kama hii ni ile Kenya tuko, is this justice?
The goons that were hired by this organization or this house, it is called Royal Palms. The goons hired by Royal Palms, one of them hit me by a chain, and that's why I'm hurt.
Msimamizi wa mbio za Chelelemuk Cross Country kaunti ya Busia, Teso Kaskazini, Bwana Charles Cheseto amewakaribisha wakazi wa Teso Kaskazini wote kwa mbio za Chelelemuk kwa lengo la kukomesha dhuluma za kijinsia eneo la Teso Kaskazini ikiwa katika kaunti ya Busia. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Teso Kaskazini.
So we welcome wakimbiaji wote from Teso North tukutane Chelelemuk on 22nd November. And this year's theme is a run to an end of GBV, gender-based violence. It has been on increase. So we thought as a team, as a family, as a number of partners, that we are coming together to sensitize our community on how best we are going to end GBV in Teso North. This is the second edition. We had the first edition that we had our participants being taken from Teso North going to compete at Chepsaita, Uasin Gishu County. We had a number of them who were successful that were able to be taken out of the country, and we have a number of them that were sponsored locally. A good example is Bernard Okomol, who has been sponsored by Chepsaita Secondary School. He's under full scholarship by that program, and we expect that he's going to perform better in his exams and also proceed to other countries if he manages to get a C plane in his education from Busia County. And we've noted that Busia County is a rich of talent, especially on cross country.
Kusema ukweli ni furaha kuona ya kwamba kuna watu ambao wanajitokeza, especially watu wa jinsia ya kiume wanajitokeza kipaumbele kuhakikisha kwamba mbio hizi si mbio tu, si riadha tu, bali ni riadha kwa sababu ya kukomesha dhulma dhidi ya dhulma za kijinsia. By the statistics, the current statistics, we've had a rise in the cases of GBV in Busia as a county. Busia as a county, we are month of August, we had 13. And these are just those cases that have been reported. But in this specific area, we also have a tendency of cases not being reported. So it is our rallying call to the community and the leaders in our community to sensitize our people, to know that whenever you are abused, you need to report.
Changamoto ambayo tuliiona mwaka uliopita wakati tuliletewa hii mbio za nyika ya Chepsaita ambayo ilifanyika hapa Chelelemuk, sisi kama kaunti ya Busia tuliona ni muhimu vile vile Sisi pia tuzingatie ya kwamba tuko na talanta ya wanariadha hapa katika kaunti yetu ya Busia. Ndio sababu mwaka huu tumejitokeza sisi kimasomaso kwamba kama county government tutashirikiana na patron wetu Bwana Cheseto kuhakikisha ya kwamba mbio za nyika za mwaka huu zinafaulu. Sports policy, and that sports policy, as I said earlier, we shall be presenting it to the cabinet in the course of this month of October, and that sports policy is a game changer in the management of sports in this particular county. It will help us open the doors for funding of sports in this county facility.
One of the things that can be put into consideration is the incentives. One is, do we appreciate athletics in Busia? And do we reward our boys and girls to the level that they are able to do? This is one thing. Hardly do we have associations that come up and do help us in encouraging our young athletics.
Michezo kama hizi zinatufanya tunachangamka, tuna keep mind yetu inakuwa busy, na kwa hivyo wakati wa ile kuwa na depression, wakati wa kufikiria ya kwamba kujitoa uhai ndio solution, haiwezi kuwa.
Teso North kwa kusema kweli ni mahali ambapo kuna talanta mbalimbali, lakini kutojitokeza ni kutokuwa na kuja ukasaidia. Basi Teso North tutatoa hata mabingwa katika hii dunia katika kukimbia, vile mliona katika ile first round or the first.
Mfanya biashara katika kaunti ya wafanyi biashara katika kaunti ya Kwale sasa wamepatwa na butwaa baada ya kupewa amri na koti kuondoka eneo hilo wanalofanyia biashara yao ya kuuza vishanga Diani, kwa kuwa mmiliki anataka kulijenga eneo hilo, swala ambalo wenyeji wameomba mmiliki kuwapa muda kiasi wajipange kuondoka. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota yetu aliyekuwa maeneo ya Diani, kaunti ya Kwale.
We have families and whatever we sell here, they are souvenirs. Hizi vitu tutapeleka kwa nyumba uuze, they are not tomatoes. Hizi ni vitu lazima ziuzwe hii area. So we are asking them waongee na the developer because they know the developer, waongee na yeye. All we are asking from him is atupatie time. This is peak season for our business. We just need time for us to work this season, na high season is from now hadi mwezi wa tatu. As we look for somewhere during that time, we relocate. We are not refusing kutoka hapa. Hata sisi tunataka maendeleo Diani.
Sisi wenda wazimu hatuwezi katalia kwake, lakini atupatie time. How comes for 25 years ikuwe notice ni ya one week kutoka hapa? For sure. Na hatujaipata barua. Ni magari tunaona hapa tu ya serikali.
Our governor, Fatuma Achani, please help us. We need your help. Tunanyanyaswa na sisi ni wananchi wa Kenya na tunalipa taxes. Hapa kila mtu.
Waziri wa Fedha John Mbadi amezuru mradi wa kilimo wa Galana Kulalu Tana River na kuhakikishia Wakenya kuwa mradi huo uko sawa na unaonyesha matumaini ya mazao mazuri ikiwa ni njia moja ya kuikimbiza njaa nchini. Amesema milioni 500 walizoziweka katika huo mradi kuna matumaini ya kuleta faida ya bilioni 2.8. Amesema haya kule Galana Kulalu, Tana River. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo hayo.
It was important for me to be here to witness firsthand where we have invested our money and where we have contracted through PPP program the production of maize in Galana Kulalu. Let me point out that what I have seen is impressive. This project is a massive one. At the moment, it is going to be implemented in about three phases. Phase one is what we have just seen, which is basically targeting about 10,000 acres of farmland will be put into productive use. What you have seen across, walking around, and you can see maize here. I'm told the first harvest will be next week, where the person that has been given the contract is called Selu, has already put under production, maize production, 1,500 acres. That was the target for September, which ended yesterday. And they have achieved that. We have realized that objective. Now, in the next phase, I mean the next season, about 3 months from October, again, they are supposed to put another 1,700 acres. The value for money that we allocate. Remember, just imagine to realize from 1,500 acres, a harvest out of that acreage. If we upscale, if we put more resources into this, are we not going to realize the food security that we have been talking about?
These are very key projects, and Waziri has said that we have invested 500 million in this particular project. But in terms of the output of this project, when we are at maximum of 10,000 acres, this project will be able to give us at least 2.8 billion Kenya shillings. That shows you that for every shilling invested towards agriculture, in terms of return to the economy, 1,000 acres, this project will have employed 5,000 people. And just like Waziri also has said, that this project is a backbone such projects are the backbone of the economy. When we do agriculture production, especially under irrigated agriculture, whereby we are trying to address the issue of climate resilience, which this project will be able to create some such project will be able to create linkages with other government projects like the county.
Jamaa wawili, mdozi na mfanyikazi wake, wameaga dunia ndani mwa kidimbwi cha maji baada ya kuteleza na kuanguka ndani huku wakiyachota maji ya kunyunyizia mimea yao katika eneo la Kamangu, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Wakazi wameombwa kuwa waangalifu katika eneo hilo la Kamangu. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa katika maeneo ya Kamangu, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Presumed to have been drowned in a water pan within the area of this Kamangu. And police took the responsibility and rushed to the scene after getting the report and established that indeed there were two individuals, that is a man and his employer. Literally, the team were here watering the farmer plants, that is the sukuma wiki, and in event, one of them happened to slip. The counterpart went ahead to rescue him. Unfortunately, both of them drowned.
Na kufikia saa hii ukiona ni saa ngapi, hatukuona usaidizi wote wa county government kama diver. Tunasikia amekosa gari ya kumleta mpaka kwa hali ya msiba. Hiyo ni sikitiko kubwa sana, kaunti mzima kuonekana emergency response yake ni very very slow, sababu hii miili yetu imetolewa na wenzetu, vijana wetu wa hapa.
Mnamo jana alikuja kuchota maji amwagilie mimea yake maji, lakini ajali ikatokea, na akisaidiana na rafiki yake wote wakaweza kuanguka kwa kisima, na tukapata hiyo habari tukiwa too late.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale amemtaka waziri wa ulinzi Soipan Tuya kuweka wazi suala la usajili wa makurutu wa kijeshi kama ni la hongo ama ni la kusajiliwa bila hongo. Ameongea haya kule senetini Nairobi. Kwa hayo mengi, wacha tukapata ripoti yetu aliyekuwa maeneo ya seneti, kaunti ikiwa ni ya Nairobi.
Mr. Speaker, I must first apologize that I was summoned to another meeting in the middle of the SBC meeting, and therefore I didn't have an opportunity to raise this before the committee. Mr. Speaker, just like the Senate of Nairobi, I was truly waiting for the minister on the very important issue that opportunities for children to join the military are being sold for up to 300, 400,000. There's an old man in Kakamega by the name of Maurice Mate. Maurice Mate owns a bull worth 250,000. And he came to me and told me that, please, because I need 400,000, just give me the 400,000, my bull is worth 250, then you'll have helped me the difference. So I asked him, what is the problem? He said, I've been asked to go and buy a chance in the military. So we want the minister to clarify whether chances of going into the military are up for sale or it is on merit. And if it is on merit, what is that merit, Mr. Speaker? And finally, Mr. Speaker, children from upcountry who have spent all their time here in Nairobi, for all they care, some of them don't even speak their vernaculars. But their parents registered them in Bungoma, in Busia, to get ID cards. When they want to access recruitment here, they are told, go back to your home. And yet this child, the only thing that connects him to the so-called home is the ID. Why are these children being sent up country instead of being recruited from Nairobi, Mr. Speaker, where they were born, bred, went to school, and they become adult? They only went home to pick the ID card. Thank you, Mr. Speaker.
Jamii ya Kiteso iliyoko katika kaunti ya Busia, Teso Kaskazini, imewaomba Wakenya kuzingatia afya ya mwili kwa kuvila vyakula vya kienyeji, kutumia mafuta ya ng'ombe na kutovaa mavazi ya kuwastiri sana, kwa maana miili yao yafaa kupumua, hasa jinsia ya kiume, ndiposa tuwe na kizazi kingi. Wamesema haya katika tamaduni zao walizokuwa nazo kule maeneo ya Teso Kaskazini. Kwa hiyo mengi, wacha tukapata ripota yetu aliyekuwa katika maeneo ya Teso Kaskazini.
Tunapomaliza kupiga hivyo, mafuta itatoka, tutasanya kwa wiki moja, tukitoa maziwa kwa kukulia viazi, mihogo, kupikia mboga. Pia hiyo maziwa unaweza pika, alafu upike ugali kutumia hiyo maziwa na kuweka hiyo mafuta ile imechemshwa tayari.
Mimi ninakula chakula kienyeji. Mkate yangu ni miogo, viazi, njugu, ndizi, alafu hata ambayo ni ugali.
Alafu kuna simsim lakini hakuna hapa. Hiyo ndiyo chakula ambaye sisi Wateso tunakula. That is why unaona I'm now 60 years but you cannot believe.
Hiyo mawe unatengeneza, unatandika hii nini ya ngozi hii. Alafu kisha tengeneza unaweka vitu yako hapa. Unaanza sasa kushaga. Hiyo kushaga unaimba. Kama hujui kushaga naye, hiyo wimbo itakuonyesha. Sasa unaposhaga mama mkwe atakuja apigilie hiyo unga hivi kwa ukuta. Kama umekaza mkono ama hujakaza. Kwa sababu wako wanachuchunga na hiki kichuchungu. Wanashaga tu alafu wanapika tu hivyo. Kama ni uji watakoroga tu hivyo. Kama ni ugali watakoroga tu hivyo.
Tulianza kuvaa kukata nguo, tunafunika tu mbele peke yake, lakini ndani hakuna nguo ingine.
Haya mavazi yanasaidia mwanaume kupumua. Manake siku hizi shida mingi iko katika wanaume. Ndipo
Hayo ni katika jamii ya Kiteso, wanaume wanafaa wapumue. Hivi leo aliyekuwa mbunge wa Rongo wa zamani Dalmas Otieno amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Kangeso, Migori, huku halaiki ya watu wakimpa buriani. Dalmas alifariki tarehe 7 mwezi Septemba mwaka huu akiwa na umri wa miaka 80. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa kwenye hayo mazishi.
Dalmas contributed a lot to reintroduction of multi-party politics behind the scene. That is a bit I wanted to say based on his courage. I remember him and I going to see President Moi in Nakuru, and he was eloquent enough to explain to President Moi that it is important to manage change when you are in the steering wheel than allow somebody else to do it. And so, as a result, Moi finally accepted and Dalmas was gifted. And the last one is, he was a man with heavy shock absorbers that even when he was sacked, he took it with dignity, absorbed it, and when the truth was known, he was reappointed even to chair the IPBG and other things which I may not be able to say today. On behalf of all our colleagues, may Almighty God richly bless, comfort, strengthen the family, and give you hope in seeing Wuod Anyango and other friends and relatives that have gone.
Polisi katika kaunti ya Kisii wanaendelea na uchunguzi dhidi ya kifo cha mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya msingi ya wavulana ya Mosocho, Kisii, baada ya msomi huyo kuanguka ghafla na kuaga dunia. Kwa sasa wazazi wanataka ripoti sahihi ya kifo cha mwanafunzi huyo. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Mosocho, kaunti ikiwa ni ya Kisii.
Nilipigiwa simu asubuhi, sijui saa 6, sijui saa ngapi, nikaambiwa nikimbie Bosongo, na anaitwa Sister Matilda, ni head teacher kwa hiyo shule. Nikamuuliza kuna nini, mtoto ni mgonjwa, hakunieleza, akaniambia kimbia. Nikafika katikati akanipigia hujafika, nikamwambia kwani kuna nini? Kufika huko akaniambia nikae, mtoto anashughulikiwa. Nikakaa kidogo, nisikukaa, nikasema nataka nione mtoto akishughulikiwa. Nikaingia kwa room next, hakukuwa na mtu. Nikaingia kwa room next, hakuna mtu. Nikaingia room ya tatu, hakuna mtu. Ananiambia eti mtoto anashughulikiwa, weka. Nikasema hapana, mniambie ninaenda na mtoto wangu. Nikaenda next, nikaonyesha mtoto wangu amelala. Hata alikufa akaandikwa jina kitambo.
We have addressed the issues and now the situation is calm. We have talked to the parents, we have talked to the student, and we are sure that they are ready to continue with life, because when one dies, it's not the plan of the us, but it's God's plan, and it has happened. We want
Mwanariadha wa mbio za mita 800 Faith Kipyegon amewafurahisha wageni katika sherehe walioandaliwa na Rais, huku akimpongeza balozi wa nchi ya Tokyo, Japan kwa juhudi alizozifanya za kumtafutia mwanariadha Wanyonyi ugali, huku pia akimzawadi Rais William Ruto viatu. Kwa hayo mengi, wacha tukapate ripota wetu aliyekuwa maeneo karamu hiyo ilikuwa.
Captain, let me take this opportunity to say a big thank you to Ambassador in Tokyo, Moi Lemoshira. Your Excellency, he did amazing job to look for ugali for Wanyonyi. I don't think tungepata gold medal kama ingekuwa hiyo ugali. Malizie finish line. Tupate ya men pia kwa the other side of men. Because we did amazing as women. We came back home with 6 gold medals and 1 gold medal from men's side. So men, you have to pull your socks up. Let me also thank all the officials for helping us, the medic team, coaches, everyone. Thank you so much. Thank you, Your Excellency, and we really do appreciate everything. Thank you.
Very comfortable shoe for running, for gym.
Haya,
For support of sports.
Very good. Yes, I have a good.
Wazee wa kitamaduni ya Kikuyu wametangaza kurejea kwa sherehe za tamaduni za kila mwaka za kutahiri wavulana baada ya kusimamisha kwa mwaka mmoja kutokana na mfumo wa masomo ya CBC ambayo yalifanya wanafunzi wa gredi ya 8 kubakia shuleni kwa mwaka mmoja kwa matayarisho ya gredi ya 9 mwaka huu. Wamesema baada ya mtihani wa gredi ya 9 Oktoba watafanya tohara zao. Kwa hiyo mengi, wacha tukapata ripota wetu aliyekuwa maeneo ya Kiambu.
Kazi ya kutahirisha vijana, kazi ya kupatia vijana mawaidha kutoka zamani, kutoka enzi za mababu zetu, ilikuwa ni mambo ya wazee.
Toka mwezi wa Juni, mwezi wa 6, wazee ambaye tumewapea kazi hiyo, au wazee ambaye wamekubalika, tunaita adhamaki ndio wafalme, wamekuwa wakiketi kutafuta jina na wameletewa majina mengi sana ambaye tulikusanya ikawa ni majina 14. Grade 9 ndio wakati wao wa kwanza. Hakutakuwa grade 9 nyingine mwaka ingine ya kwanza ni hii ya 2025.
The curriculum of circumcision is purely a cultural affair, and culture is a way of life, and the way of life of each community is different from the other communities. But Christianity and religion are universal.
Mpendwa mtazamaji, sina budi kukomea hapo. Hapo ndipo nimefika mwisho wa habari za Tendeti za Truth Wave TV. Jina langu limekuwa ni Meja Papa Eli. Niseme tu ni asante sana, niwarudishie tu shukrani kwa wale wote ambao wamechukua muda wao kutazama habari zetu Tendeti kutoka katika stesheni tunaipenda ya Truth Wave TV. Niseme tu ni asante sana. Kuna wale ambao walikuwa wanatufuatilia runingani, kuna wale ambao walikuwa wanatufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, ikiwemo tovuti yetu ya Truth Wave, ikiwemo YouTube, ikiwemo Instagram, ikiwemo Facebook na mitandao mingine mingi ambayo inapatikana katika televisheni ya Truth Wave. Tunasema tu ni asanti sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vingi kwa mengi zaidi. Kaniruhusu nikaweza nikasome baadhi za jumbe ambazo watazamaji wameweza kuzituma hapa. Najua hapa katika Truth Wave TV si lazima uwe katika runinga, unaweza kuwa hata kwa gari na unatazama habari tendeti. Ndiposa katika mitandao yetu yote tunarusha hapo habari tendeti popote ulipo, hata kama uko msalani, habari tendeti itakufikia huko. Kwa hivyo kaniruhusu nikasome hizi habari, hizi jumbe ambazo zimewezwa kutumwa hapa na baadhi ya mashabiki wetu wazuri wa Truth Wave TV, wale ambao wanapenda habari tendeti. Tuko hapa na Helena Tieno. Helena Tieno ni shabiki wetu kutoka kaunti ya Siaya kule kwa James Orengo, anasema niko ndani. Asante sana dadetu Helen Atieno ukiwa maeneo ya Siaya. Tuko hapa na Flavian Mbone anasema watching from Ruaka. Asante sana Flavian Mbone, naona umeanza kuwa shabiki wetu sugu kuanzia pale juzi na kuona unatuma jumbe tunaangalia. Tuko hapa na Lolena Aluoch, huyu pia ni shabiki wetu sugu kutoka maeneo ya Nakuru, anasema locked in. Asante sana Lolena Aluoch kutoka kaunti ya Nakuru kule kwa Susan Kihika. Tuko na Mamake Tash anasema tuned from Kisumu. Asante sana Mamake Tash kwa kuendelea kutazama habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na Msoan anasema following from Nyandarua. Asante sana Msoan. Naona unatutazama ukiwa maeneo ya Nyandarua, ile kaunti ya Seneta John Methu, rafiki yangu sana. Tuko hapa na Kelly Muliro. Kelly Muliro anasema ndio watch, na watch kutoka CBD. Asante sana Kelly Muliro. Asante sana Kelly Muliro ukiwa katika jiji kuu la Nairobi. Naona umetazama habari za tendeti za Truth Wave TV. Endelea. Tuko hapa na Gilbert Arumi tuned in from Butere. Thanks to Habari Tendeti with Papa Meja. Asante sana mtumishi wa Mungu wa maneno mazuri. Najua unahudumia kondoo za Mungu kule ACK Inanga kule Butere. Tunasema ni asante sana manake wewe ni askofu kule ACK Inanga. Gilbert Arumi yeye pia ni shabiki wetu sugu sana akiwa maeneo ya Butere. Tuko hapa na Brenda Induswe anasema Humailo Wakasa tuko ndani. Asante sana pia wewe Brenda, unakuwa shabiki umeshikilia maeneo ya Humailo Wakasa pale, nasema ni asante sana. Liz Shivoka anasema good job. Asante sana Liz Shivoka kwa kuendelea kutazama habari zetu tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na Bitis Lichuma anasema ndani kama kawaida. Asante sana dadetu Sugu ambaye ni shabiki wetu sugu kule maeneo ya Kakamega. Pia tunampata Beatrice Lichuma kama ameshikilia nambari ya 5 kule defense. Asante sana dadetu Beatrice Lichuma kwa kuendelea kutazama habari za tendeti za Truth Wave TV. Tuko hapa na Jose Saka anasema in from Nyeri following. Asante sana Jose Saka ukiwa katika kaunti ya vyakula. Unajua ukitaka kupata kahawa nzuri enda Nyeri. Utapata kahawa huko, kahawa nzuri sana. Najua Jose ni mkulimaji wa kahawa na maparachichi huko. Hivi juzi aliniletea maparachichi. Ukikata hivi na kisu inakaa kama siagi. Niliweza kupokea. Endelea kutazama habari za Tendeti ukiwa maeneo ya kaunti ya Nyeri.
Kwa hivyo niseme tu ni asante sana kwa wale ambao wametuma jumbe zao kuhakikisha kwamba zimetufikia hapa studioni mwetu mwa Truth Wave TV. Nasema tu ni asante sana na muendelee vivyo hivyo, manake nyinyi ni watu wa nguvu sana, nyinyi ni watu wa nguvu sana mkiwa katika maeneo mnayotutazamia habari za Tendeti za Truth Wave TV. Wacha nikamalize na methali yetu ya siku ya leo, na kabla sijamaliza methali yetu ya siku ya leo, wakazi wa Nairobi mjue show imeanza. Show imeanza, mwende mkajionee show kule Jamhuri. Endeni mkajionee mimea, wanyama, mkajionee vitu mbalimbali ambavyo vitafurahisha macho yenu, ambavyo pia vitafanya muongeze maarifa katika ukulima. Kwa hivyo enda kule, manake Rais wetu mpendwa Ruto ashafungua rasmi maonyesho ya kilimo kule Jamhuri. Kwa hivyo nawatakia kila laheri kwa wale wote ambao watakuwa wanahudhuria maeneo hayo. Na unapoenda pale chunga mfuko, na pia unapoenda pale wacha kusukumana, manake kuna foleni kule. Hakikisha unapanga foleni kwa utaratibu na utafikia ile sehemu ambayo utakuwa unaenda kutazama kila ambacho kimekupeleka kule kwa maonyesho ya kilimo. Wacha nikamaliza na methali yetu ya siku ya leo. Wacha nikamaliza na methali yetu ya siku ya leo. Chambilecho wahenga hawakutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa walipolonga kuwa dua la kuku halimpati mwewe. Dua la kuku halimpati mwewe. Mpendwa mtazamaji, dua ni ombi, maombi. Maombi ya kuku hayawezi kumpata mwewe. Mwewe ni adui wa kuku. Najua mnajua mwewe. Mwewe huwa na macho ingine ambaye akitazama anaweza tazama kifaranga kikiwa kilomita 10 na anaenda anakiangukia na anakishika. Kwa hivyo mwewe ni adui wa kuku. Na jinsi ambavyo tunajua sisi kama wakulima, au wewe kama mkulima, mpendwa mtazamaji, wakati unaona kifaranga kimoja kimetoweka, najua huo unashikwa na huzuni sana. Jambo ambalo ni la kawaida kama mwanadamu, jambo ambalo ni kawaida kama mkulima. Ndiposa hapa leo nimeamua nikuja na hii methali, dua la kuku halimpati mwewe. Tunaambiwa kilio na laana za kuku haziwezi kumwadhiri mwewe. Kilio kuku hata alie, hata afanye nini, hawezi akamwadhiri mwewe, na hawezi akarudisha mawazo ya mwewe nyuma, manake mwewe ashaamua cha kufanya. Methali hii inatufunza kwamba wakati unafanya mambo yanayokufaa wewe, hata wengine wakuombee vibaya, hayawezi kukudhuru. Wakati unafanya jambo ambalo linafaa, mpendwa mtazamaji, nakwambia hamna yeyote hata kuombee mabaya kiasi gani, Mungu anajua unatenda mambo mazuri. Maombi yake maovu hayawezi yakakupata. Hayawezi yakakupata. Wewe endelea kutenda wema na uende zako, na Mungu ndiye atakaye kubariki. Ehe. Kwa hivyo niseme tu ni asante sana kwa wale ambao wamenisikiza katika methali hiyo. Maureen Acheng anasema watching from Kakamega. Asante sana Maureen Acheng kwa kuingia kuchelewa kidogo, lakini ni vizuri umeingia. Hapo ndipo nimefika mwisho mwa tamati zetu za habari tendeti za Truth Wave TV. Jina langu nimekuwa ni Meja Papa Eli. Jioni njema isiyokuwa na usumbufu wowote. Majali yake Maulana, inshallah tupatane kesho. Alamsiki.
Tizama True.